Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Msikilizaji, twende barazani, maanake muda nao umekimbia. Tumsaidie huyu mwanamme. Tunatoka kwa John mwenye kuacha simu, tunakuja kwa mwingine ambaye anaomba ushauri. Ni sawa, ni ndugu yetu, anasema kwamba barazani, salamu zangu ziwafikie, tumezipokea.
Si tuko.
Ati nilimsubiri mchumba wangu, alafu after lockdown akaja kwa dada yake, then ngoja, after lockdown amesema after.
Baada.
Nilimsubiri mchumba wangu, halafu after lockdown akaja kwa dada yake kwanza wiki moja, akarudi nyumbani kwao, ndo sasa akakubali kuja kwangu. Sasa mimi nimeshangaa kwa nini alikuja kwa dada yake kwanza wiki moja, akarudi nyumbani ndiye akakubali kuja kwangu.
Hakumwambia.
Je, nafaa kuwa na wasiwasi?
Akija kwa dada yake hakumwambia.
Alimwambia. Alisubiri. Unaona wakati wa lockdown ilivyokuja, kukawa na lockdown, si ndio? Then wakati kulifunguliwa, hu dem akaja. Lakini dem alivyokuja hakuja kwake kwanza, alikuja kwa dada yake. Akakaa kwa dada yake one week kisha akarudi nyumbani, ndo sasa akaja. Sasa wasiwasi wake anauliza ati je, kwa nini alienda kwa dada yake kwanza ndiye akaja kwake? Swali hilo nalo ni swali ambalo hata halina miguu na mikono.
Hapo hakuna uaminifu.
Ah,
Yes.
what do you mean?
Unakimbilia kwa dadako kwanza. Who is important? Me and your sister?
You are important, but there are also more important family things to be handled.
Nah, excuse me. Why was it a secret?
It was not a secret, ndo alijua, ndo maana amesema akaja kwa dada yake kwanza, kisha akarudi nyumbani ndiye akaja kwangu. What you need to understand,
Alikuwa anafaa kuja kwangu kwanza. I'm the husband.
mchumba si husband, mchumba ni girlfriend.
Si ndio?
Mchumba si husband, hajasema mke, amesema mchumba.
Mchumba si ndio? Mchumba ndio husband inamea.
Yes, ni sawa, husband ina mea.
Yes.
Lakini unaona nini? Huyu mwanamume hata sijui kwa nini analeta hii kesi barazani. Huyu dem alikuja kwa dada yake, hakuja hata kwa rafiki. Amesema alikuja kwa dada yake and Makiu alirudi nyumbani kwanza. Ina maana labda hata wazazi ndo walikuwa wamemtuma. Kwa hiyo akaja kwa dada yake, akarudi nyumbani kupeleka ripoti kwa wazazi, ndo sasa akaja upya.
Melody, kuna mwanaume alikuwa hapo kwa huyo dadake, ndo alikuja kumuona.
Ah, Mwala, usianze kutupotosha wewe.
Alikuja kumuona.
Kuna vitu naweza shuku Melody hata kama ni wewe.
No. Ah, hiyo sio kitu ya kushuku.
No, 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 no.
Alikuja kuona mwanaume kwa dadake.
Hakuja kuona mwanamume, wacha kwanza kuongeza mawazo kwa huyu mwanamume bure.
Ama neighbor hapo kuna mwanaume.
But is it so difficult for you to inform someone?
Yes.
That's what she did. She informed him, nimekuja kwa dadangu kwanza kisha nitarudi, period.
Hapana.
Is that too hard to understand?
Why? What is the
Si angekuja kwangu kwanza.
It is our family thing. Kuna mambo ya kifamilia. Mbona alirudi nyumbani kwao kwanza? Ina maana labda alikuwa ametumwa.
Angekuja kwangu kwanza ndio aende kwa dada yake.
Ah ah, wewe hakuna kitu unatuambia. Alikuja kwa dada yake, bado kuna familia yao.
Miezi 6.
Kwa hivyo kuna kitu ikosi wazazi walikuwa wamemtuma ndiye akarudi nyumbani. Angesema alikuja kwa rafiki yake, mimi hapo hata ningesingesimama
Melody,
But hatukuwa
na yeye.
Melody, Melody.
tumeonana huo muda wote.
Ingekuwa rafiki hata singemtetea.
Okay, Melody. Melody, let me ask you, is she married?
Ni mchumba, not married.
Okay, kama ni mchumba I would understand, lakini kama ni bibi you are accountable to your husband first.
Exactly.
Lakini kama ni girlfriend,
Bado kuna dada na kuna wazazi.
Sita understand.
sawa.